Asante sana Shabobo.
Usijali, karibu.
Kuna tumaini lolote?
Kwenye uhai hapa kwa situmaini.
Lakini hali yangu inazidi kuwa mbaya mpenzi.
Hata uso wako wenyewe unazungumza kabisa hali uliyokuwa nayo. Ila kwa kuwa Mungu ni wetu sote, nina imani atasikia kilio chetu, tutapata pesa kwa ajili ya kupata matibabu yako. Utapona mpenzi wangu.
Asante sana Shabobo. Umekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba sikati tamaa, sipotezi tumaini. Yaani umehakikisha naishi vyema kwa sababu yako mpenzi.
Ni kweli mke wangu, lakini unajua mapenzi haya kuumbwa bila shida na raha. Kama nilivyokupenda na nikaenjoy kipindi cha raha, ndivyo nitakavyoshirikiana na wewe kipindi hiki cha mtikisiko wa afya yako. Sitokuacha.
Sawa. Lakini sitaki uondoke bila kunichuma.
Kukuchumu tu peke yake. Nataka nikupigie ile ya wazungu ile. Mpaka gari likagoma kwenda. Ni baraka tosha, lakini kama unaniambia heri nikiondoka na busu lako. Busu mamangu. Uje mpaka nikija kulimaliza ile hapa ndo kama game la hela. Kibishwa. Iko napiga hela jamaa bara. Lakini navolengesha nalenga. Imo.
Unafurahi mwenyewe. Nilipokuambia nikuachie hiyo simu ulikataa.
Hivi unajua kwa nini nilikataa?
Hakuniambia sababu.
Unajua pale nyumbani sasa hivi sisi tuna changamoto ya pesa. Kwa hiyo kama mimi nikipokea hii simu, nikienda nayo nyumbani pale, yule mwanamke wangu atajua mimi nimenunua. Kwa hiyo ataniona mimi ni mwanaume fulani hivi binafsi. Kwa hiyo nitamkwaza na ataona mimi najijali sana kuliko yeye.
Kwa hiyo umekataa zawadi yangu kwa sababu ya mke wako, sio?
Hapana. Umeona furaha yako ilivyo. Basi na yeye furaha yake ni muhimu sana.
Mwenyewe unajifanya mwadilifu.
Sasa kuelekeza mama yangu na wewe jamani. Nataka tuanze kugombana gombana sasa hizi tunaishi bila amani kwa nini?
Okay. Utakula nini leo?
Utaka chakula ndo nataka chakula mimi.
Hata ugali na mlenda.
Yaani kama ndo mlenda hakikisha karanga nyingi sana. Tena pembeni na maziwa kidogo ya mtindi. Na nikimaliza hapo naomba nipate matunda fulani hivi kama parachichi. Kwa kushushia shushia ambayo nachanganya kidogo na maziwa fresh, baadaye nakula kula vinazi vyangu mwenyewe, vimiogo.
Haya maziwa mimi nitayapata wapi saa hizi?
Siko kina mesha kikule chini wanafuga ng'ombe wale. Wafanya biashara nzio. Hakikisha nakula vizuri. Mwili wenyewe unatumika sana. Ukienda nyumbani mara huku. Kwa lazima muhakikishe na piga misosi ya maana.
Nakupenda sana na nafurahia uko hapa na mimi. Naishi vyema kwenye dunia yako.
Thank you. Nakupenda pia.
Ngoja basi nikakuandalie.
Niandalie chakula kitamu. Tukimaliza tule. Sawa.
Kupiga gym sasa. Kuna vitu vingine bila mazoezi unaweza kuumbuka. Hiyo. Unaweza kulengesha mwenyewe. Ndio. Unaweza kupiga hapo. Hiyo. Hiyo. Ah, paka la.
Bwana Shabo, mimi naona niishie hapa.
Mimi Asma, penzi wangu, my sweetheart, niseme tu asante kwa chakula kitamu. Siku zote huwa nafurahishwa na chakula unachopika, lakini leo umenipa haswa chakula kizuri na nikaenjoy.
Hivi nikukataze mara ngapi tabia yako ya kushukuru shukuru?
Mimi nitakushukuru wakati wote, kwa sababu asiyeshukuru hata kwa watu, Mungu pia hawezi kumshukuru. Na ukitoa baba yangu na mama yangu, it means wazazi wangu, mtu mwingine ninayemshukuru zaidi kwenye maisha yangu ni wewe Asma.
Sawa, nimekuelewa. Pokea zawadi.
Kwa mazawadi.
Hizi ni nguo, mpelekee mke wako. Nimeziona tu zimekaa kwenye kabati hazina mvaaji.
Ah, wewe mwanamke hatari sana. Mwanamke una roho ya pekee. Labda niseme hivi, yani kama wanawake fulani hivi ambao wanazaliwa kwenye dunia ya kale, huko wanaishi wanawake ambao wenye busara, heshima, upendo na utu. Roho yako jinsi ilivyokuwa nzuri, kama ingelikuwa ni vazi, ningetamani kila mmoja aivae ili ajue furaha ya mtu ni juu ya wale wanaowafurahisha. Wewe unanifurahisha. Yaani mimi napata furaha, wewe unanifurahisha Asma.
Unajua nini Shabo? Mimi ni kama maji na wewe umesimama kama mkondo wenye nguvu.
Ndio.
Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kama hiyo roho nzuri, basi wewe ndo mwalimu. Yes baby.
Sawa. Bye basi, uwe na siku njema. Mimi ngoja nimpelekee zawadi mwenzio na nafikiri ataenjoy.
Nenda usije ukaanza kushukuru tu bure hapo.
Jamani.
Maana ukawii. Asante Asma. Bye bwana.
Asma. Shukrani, nashukuru.
Ndio hicho nilichokuwa nakiongea.
Wow.
Vipi hapo? Nameremeta una waka waka.
Yaani hapo mke wangu, kama ungekuwa umepaka mafuta ndo ningesema unameremeta, au ungekuwa umevaa shera ningesema unawakawaka, lakini kwa sababu umevaa dela zuri na mtandio wake, hapo niseme mambo pambe. Pole. Pole mama, kunywa maji. Pole pole. Siku nyingine mke wangu, kama unataka kucheka, chekea ndani kwa ndani. Alafu mimi huku nje unanionyesha tu tabasamu, inatosha. Kwa sababu wewe unapocheka kwa nguvu unaweza kusababisha valve zikapasuka. Of course it is kwamba kuna coil na plug. Mcheko ukiwa na msukumo mkubwa, hizi plug zinatoka kwenye coil, inaweza kusababisha mwili kuzima, mapigo ya moyo yakawa yana stop. Umeona sasa tabasamu kama hilo? Hivyo hivyo inatosha kwa upande wangu mimi. Sio mpaka ucheke kwa nguvu. Wewe unaumwa bwana. Ukicheka haste haste. Haya, niambie, Vipi hizo nguo zimekutosha zote au kuna nyingine ni ndogo kwako?
Zote ni nzuri na zote zimenitosha, nimezipenda mume wangu. Umenunulia hadi kigauni kimoja kizuri cha kulalia, nimekipenda.
Kile sio kulalia tu, hata kuogea unaweza ukakiogea. Pole. Usicheke kwa nguvu, chekea ndani kwa ndani. Haya, unaniambiaje mimi katika masuala mazima ya kuchagua?
Wewe unajionaje mume wangu? Unajua kuchagua na ndio maana umenipata mimi. Yaani leo ungekuwa hujui kuchagua, hata mimi usingenipata. Unajua kulenga.
Unataka kuniambia mimi najua kulenga eh? Nimekulenga? Aste, aste. Sasa mamangu, naomba uchague chakula mchana wa leo. Nataka nikakununulie kile ambacho unakihitaji, unachokipenda. Chips kuku au mayai na mishikaki, wanakuchanganyia kidogo na vichips kwa mbali na kwa kama Spanish, na vipilipili, kihoho kidogo, kikaroti, au vinapigwa havikauki sana, vinakuwa kama vina au chips kavu na maji. Chagua moja.
Chips kavu na maji sitaki. Nataka chips, mayai, kuku na juisi.
Au sijasikia vizuri hapo, umesemaje hapo? Chips mayai kuku na juisi, mbona kama hiyo kwenye orodha zangu mimi haipo hiyo.
Hiyo ipo kwenye orodha yangu mume wangu. Fanya uende basi, mimi inaniuma.
Ah, basi ngoja nikakuchukulia. Umesema tena mamangu, nitafanya aje na mimi ndo mume wako. Acha nikujali kwa kila kitu. Ah, nakuja.
Haya.
Mimi ni mtaalamu wa kupiga picha. Yaani mimi natakiwa nifungue ile Photoshop. Umeona panaposoma hivi? Kaa fulani hivi.
Ah.
Kaa fulani hivi. Yaani kama kitu fulani amazing. Nataka nikutata tukiingia kwenye editing.
Ndio hivi.
Hiyo hiyo.
Ah.
Hiyo nzuri. Cha.
Ehe, nyingine.
Umeona? Sasa kama pose, angalia. Weka hapa hivi.
Ah, hivi.
Yaani hata tukikuedit naenda kana kupeleka kama kwa maeneo ya posta posta kwenye magorofa magorofa. Hiyo. Hiyo.
Kwanza niangalie hizo picha zenyewe.
Ndio hii hapa, angalia.
Bwana Shabo, ndo picha gani sasa hii?
Si hizi picha jamani nzuri kabisa hizi.
Mapozi gani anatoka kama katuni? Sikia nakwambia. Wewe nipige picha tu, pozi nitatoa mwenyewe.
Ah bwana, mimi sitaki bwana. Wewe picha gani kila zote unazopiga mimi unaniambia zote mbaya, mapozi na kupa mimi ndo mabaya peke yake na maana.
Hata Shabo. Wewe nipige mimi pozi nitatoa mwenyewe.
Ah, sitaki.
Kwa
Nimesusa.
njoo bwana.
Hamna bwana, wewe bwana una mambo mengi bwana.
Njoo mpenzi wangu.
Kwa nini mimi unataka hata kunisifia?
Njoo mume wangu bwana, subiri. Basi okay. Wewe nipe hayo mazoezi hayo hayo magumu.
Ah. Sawa. Kaa kama tycoon.
Eh? Ili mradi tu picha uipige kwa ustadi itatoka vizuri.
Sawa basi kaa, weka hivi sasa hivi.
Hivi?
Chagua mapozi yako mwenyewe unayotaka. Aha. Aha. Lingine? Lingine basi bwana. Tabasamu sasa. Ah, shika kiuno. Shika kama unageuka kidogo. Shika kiuno ehe.
Kwanza ngoja nizione bwana.
Sizi. Sizi nzuri.
Wow.
Hizo tunakwenda kuzitoa kwenye frame. Zinakuwa nzuri ukicheki na huo msitu jinsi ulivyo.
Thank you.
Haya mandhari, hiyo kijani nyuma. Kama ina autofocus fulani hivi. Kwa ukipiga kwenye zile sijui wanaita 2x3, ah, inatoka kinanda hii. Tunampelekea mwanangu mmoja anaitwa Black Photo.
Umetisha baby.
Haleluya. Njoo tukae sasa hapa na mimi baadaye niangalizie mapozi ya kupiga.
Mimi hata sikuamini Debora.
Kwa hiyo unashindwa kuniamini mimi, unamwamini huyo mume wako.
Sasa nisipomwamini mume wangu nitamwamini nani? Mimi naamini kabisa Shabobo hawezi kuwa na mchepuko.
Haya, kwa nini asiwe naye? Na yeye ni mwanaume.
Kwa nataka kuniambia kwamba wanaume wote lazima wawe na mchepuko?
Sijamaanisha hivyo Teddy. Namaanisha kwamba mume wako anaye mchepuko.
Sikiza nikwambie kitu Debora. Sio wewe tu. Hata nani aje kuongea kwamba mume wangu ana mchepuko, siwezi kumwamini. Hata malaika ashuke hapo aongee aseme kwamba Shabobo ana mchepuko, siwezi kuamini. Mimi ninachoamini kwamba mume wangu ni mwaminifu kwangu. Enough.
Aya shoga, tuishie hapo hapo. Mume wako ametulia na ni mwaminifu. Ugua pole.
Mke wangu, tungeingia ndani bana. Mimi nimechoka kukaa hapa nje tuwafaidisha tu mbu.
Bana, ndani joto kali sana. Mimi mwenyewe nimeshindwa kulala yani. Nimeishia kuvuja jasho na kujisikia vibaya. Na ndio maana nikaona bora nilale hapa nje kwa sababu nahitaji upepo kidogo.
Basi sijielezee sana, nishakuelewa. Wewe tuendelee kukaa hapa nje kama tunavyokaa siku zote. Ndio furaha yako hiyo mamangu, unanicheka.
Hapana mume wangu. Najivunia sana kuwa na wewe. Kwa upendo unaoonyesha na mapenzi ulionayo juu yangu. Sidhani kama inaweza ikatokea siku ukanisaliti. Kwa sababu nafikiri hakuna mwanamke anayekupenda kwenye dunia zaidi yangu.
Unajua nini mke wangu? Usaliti ni kaneno kadogo sana, lakini kana athari kubwa pale inapotokea. Huwezi amini, Delila alimsaliti Samson, Petro naye akamsaliti Yesu. Shetani akazikataa mbingu kwa kwenda kinyume na Mungu. Lakini mimi binafsi yangu nitakuonyesha uaminifu daima na milele. Sitokaa nikakusaliti hata siku moja, Teddy wangu. Me and you forever, like kumbi kumbi, bibi mbele bwana nyuma.
Nashukuru sana mume wangu kwa kunijali. Kwa sababu hata nikiwa napiga maombi huwa sichoki kukuombea pepo la usaliti likae mbali na wewe. Hata siku moja usije ukakaa ukawaza kunisaliti mume wangu.
Hata mimi pia nasimama na sio machoni, sio moyoni. Roho yangu ni yako, moyo wangu ni wa kwako. Anytime.
Basi sawa, usiongee sana. Mengine tutaongea kesho.
Unaona najimaliza sana. Basi pata usingizi basi kidogo, ulale na mimi angalau. Sijui nilale, sijui ndio niendelee kukuangalia hapa, sijui niendelee kwenye nani gani. Ila wewe lala kwanza.
Upepo mzuri sana.
Upepo mzuri eh? Hapo kwenye mkeka umii. Kwani mimi nisilale hivi afu ukaangalia juu nikawa kama godoro?
Sasa si ndio nitakuumiza.
Wewe ndio unaumwa, wewe utaniumiza vipi na kati nakupa nafuu?
Hamna, niko sawa. Hata hivyo pia hapa chini unajua panatoa upepo kidogo.
Pole.
Asante dada, usijali.
Unaonekana dhaifu, sidhani kama unaweza hata kutembea.
Usijali, nitafika tu.
Hauko sawa au unaumwa?
Nafikiri labda ni hali ya jua na uchovu tu, kwa sababu nimetembea tembea sana kwenye jua. Lakini hapana, si umu.
Kwa hiyo usijali, mimi nitafika tu nyumbani.
Hebu subiri kwanza. Boda! We boda boda! Boda njoo! Unaelekea huku au huku?
Huko.
Basi sama hii hapa itakusaidia, utamlipa boda boda, alafu na nyingine itakusaidia.
Asante sana dadangu.
Sasa haina shida.
Ubarikiwe.
Kuwa makini, kuwa makini. Kaka samani, hakikisha umemfikisha salama eh?
Sawa, haina shida, nitamfikisha salama, usijali.
Asante. Bei gani?
2000 dada yangu.
Asante. Choka.
Kuna tatizo gani? Mbona uko hivyo?
Yaani wema niliokutana nao leo mume wangu ndio huu umenigusa moyo wangu na kubadili mudi yangu ya leo kabisa kabisa.
Sasa wema gani huo ambao unakutana nao mpaka wanakufanya unanyongea baada ya kufurahia?
Yaani nimejikuta tu niko hivyo. Baada ya kufurahi nikajikuta nanyongea kabisa. Yaani ni kama vile mtu ambaye amepokea chakula cha kiroho. Lakini nikwambie kitu mume wangu, hii dunia kuna watu wema bado wapo. Kuna wema bado unaishi. Yaani kuna vitu nikivifikiria najikuta tu bado moyo wangu una amani.
Mimi nikwambie tu pole, lakini lazima ujue kitu kimoja. Duniani kuna watu na watu wanasaidia sana watu. Ishi kwenye hilo. Sasa mimi natoka, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Unaposaidiwa na mtu anakutendea wema, jaribu kuonyesha uchangamfu, mfurahie, lakini pia usisahau kumwombea dua huyo mtu. Haya, baki salama.
Nicho.
La mninginio huyo.
Shabobo,
Naam.
naomba uniambie ukweli tafadhali.
Asma mpenzi wangu, mbona nishakueleza ukweli wote? Au unataka nikupe habari gani ambayo itakuwa ni mpya? Kila kitu nishakiweka wazi, nishakuelekeza. Mimi sina lingine la kuzungumza.
Unataka kusema kweli mke wako haumwi?
Mke wangu mimi Teddy au yuko safi kabisa, tena yupo ngangali, yupo gado. Yaani tuseme kwamba hana kidonda, yuko vizuri kiafya, anaweza kutroti hapa akaenda Kariakoo, Kariakoo akarudi Bugu.
Sio kweli bwana. Wazi kabisa yule mtu anaumwa. Labda ndo mmeamua kuficha maradhi ili kifo kije kuwaumbua.
Lakini Asma mpenzi wangu.
Stop.
Ilishapita hayo. Mimi siwezi kumpenda na kumthamini mkeo kuliko wewe ulioenda kumtolea mahali. Maadamu wewe umeshasema haumwi, sina budi kukubali na ulichokisema.
Sasa unaenda wapi? Baby.
Nakuhitaji ndani.
Shika mke wangu.
Ya nini hiyo pesa?
Matumizi hapa nyumbani.
Tangu lini hayo mambo?
Ah, mke wangu, hebu acha maswali bwana. Pokea hii pesa. Mimi natimiza wajibu wangu, unajua hapa. Ah, natakiwa kusafiri na nimepata ridhaa ya rafiki yangu mmoja kwenda kumsimamia mazao yake. Yanajishughulisha na biashara ya michele pamoja na maharage.
Ni nani huyo mtu?
Ah, ni rafiki yangu mmoja tu amefanikiwa kimaisha. Kwa anajaribu kunipatia madili na mimi. Sababu si unajua na hali yangu ilivyo, mke wangu hivyo. Angalau tupate kidogo cha kusukumia tumbo.
Sawa. Na unakaa kwa muda gani?
Nikichelewa sana wiki moja.
Una uhakika mume wangu? Hauna agenda nyingine tofauti na hiyo?
Kwa mke wangu atakusema una mashaka na mimi?
Sina mashaka na wewe Shabobo.
Teddy bwana, hebu niamini basi. Sawa. Ubaki hivyo hivyo.
Hapa sasa uko vizuri kwa ajili ya safari.
Asante sana Asma.
Afisha kukatazaga biashara yako kila saa kushukuru shukuru. Hii ni haki kukufanyia mimi haya.
Sasa nisipokushukuru nitamshukuru nani? Mimi ni kweli kitu kimoja, nitaendelea kukushukuru wakati wote. Kwa sababu sasa hivi maisha yangu yapo kwenye nuru, yana mwangaza, yote kwa sababu yako. Kwa hiyo nikikosa neno shukrani kwako, nitakuwa kama ni mchoyo wa fadhila.
Basi na mimi sitakuchagulia maneno ya kuongea, ili mradi tu ya kujenga penzi letu na kufanya liwe strong.
Sawa.
Bila shaka umemwaga mkeo.
Ah, mke wangu nimemwaga, hamna shida. Safi kabisa.
Matumizi je, umemwachia?
Ah, kama kawaida, kama ulivyoniagiza tufanye.
Vizuri. Basi hatuna deni wala hakuna nafsi itaolalamika kuhusu wewe. Na inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akufungulie milango ya riziki.
Kwa uwezo wa Mungu niseme inshallah.
Inshallah. Basi nenda kasimamie mazao yauzike vizuri, na tukifanikiwa hapo hata kiuchumi tutapanda.
Ah, mimi lazima niseme tu kwamba nimekuelewa na kila kitu nitakifanya katika uweledi. Na wewe niseme tu ni zaidi ya mke wangu, ni zaidi ya mchepuko. Bwana.
Ah, basi fanya hima.
Nakupenda sana. Naenda sasa kama naondoka hivi hivi. Sima kama sindikizo.
Sasa unataka kuondoka nani?
Tusindikizane. Umempigia lakini sasa?
Atafika muda sio mrefu sasa hivi.
Sasa unaonaje kama ningepata hata nguo mbili tatu za kubadilisha, manake kwenda hivi hivi tu ndugu yangu, yani kama unaenda depo. Hata depo wenyewe wanakuwa na mizigo yao wamebeba.
Una mashaka na mimi? Uniamini?
Ah, nakuamini lakini sinajielezea vile ninavyoweza.
Mimi kila kitu nimeshafanya. Wewe utafika pale, utapokelewa na utapewa kila hitaji unalolitaka.
Wow, damn.
Akasema da.
Na ndio maana nakupenda sana Asma.
Mimi nakupenda.
Sawa sawa. Na Asma, usije kuondoka katika maisha yangu ukaniacha mimi peke yangu. Wallahi wa billahi mimi nitajiua.
Ah. Yeah.
Nitakufa umenikaa hapa.
Nikwambie Shababu, mimi kwako ndo nimeweka nanga. Yaani mimi nimefika.
Okay.
Kifupi tu. Hakuna kukuzidi. Na macho yangu yalikuona wewe tu, bebe. Kwa ondoa shaka, mimi ni wako.
Haleluya. Mimi hapa nikwambie kitu kingine. Naamini katika kunipenda. Unanipenda sana kwa sababu sio kama hakuna wanaume wengine wako wazuri wengi, wako wenye pesa. Maana ukisema mimi pesa sina, uzuri wa hivyo sina, six pack sina. Nimehangaika miaka 7, nimeambulia kitambi tu kwa ajili ya mapochopocho yako. Kwa hiyo yani ni mapenzi yako uliyokuwa nayo kwangu mimi.
Washaanza kujishtukia mapema.
Ah, hamna, nijisukie na nini bwana na wewe?
Kwa hiyo
Sasa ndo naondoka hivyo hivyo.
Bwana, safari njema babe.
safari njema.
Ah, poa bye.
Kuwa makini basi.
Sawa. Haina noma. Bye. Mwah.
Wewe endesha taratibu.
Lakini Teddy, mimi nilikwambia mume wako ana mchepuko, ila mimi hujaniamini. Ona sasa anajua kukupata. Umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako.
Asante sana Debora kwa kuniondolea kiza machoni mwangu. Umenionyesha ukweli, lakini unaniuma sana. Yaani bora ningeendelea kubaki kule kule kwenye giza. Inauma.
Pole sana rafiki yangu. Hivi huyo mwanamke wewe unamfahamu?
Alishawahi nisaidiaga kipindi cha nyuma, enzi hizo ambazo nilikuwa ni mgonjwa sana, nilikuwa nina hali mbaya. Ni mtu ambaye nilikuwa namwombea sana kwenye maombi yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa kile nikifanya ibada siwezi kusita kumtaja. Nilitamani kuonana naye kwa mara nyingine, lakini sikuwahi kuwaza kumbe ndo adui yangu kwenye maisha yangu. Sikuwahi kuwaza kama yeye ndo anaipora furaha ya ndoa yangu.
Pole sana Teddy, usiendelee kulia tena. Huwa ipo hivyo, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Pole sana.
Asante Debora, nitapoa, lakini sio kwa sasa. Nahitaji kuwa peke yangu.
Oh, kumbe ni wewe.
Ndio. Umeshangazwa na ujio wangu hapa? Nimejisikia tu leo kuja kukutembelea.
Hauna haja ya kujieleza sana, karibu.
Asante. Hapa panatosha. Tunaweza tukapata muda tukazungumza.
Sawa. Unaweza kusema na kusikiliza. Wewe unataka kufanya nini? Wewe
Asma, huyu binti ni mgonjwa, tena ni mgonjwa haswa, hivyo anahitaji apatiwe vipimo ili tuweze kujua nini ambacho kinamsumbua, halafu haraka aanze kupata matibabu.
ina maana unataka kuniambia mpaka sasa hujagundua chochote kinachomsumbua?
Bado sijajua kwa sababu ana dalili mbaya sana, hivyo tutakapompatia vipimo tutajua nini ambacho kinamshambulia na kinachodhoofisha mwili wake.
Ina maana ataendelea kukaa hivyo mpaka tumlete hospitali?
Hapana, siwezi kukuacha hivi hivi Asma. Kuna vidonge ambavyo nitakupatia ili uweze kumpa, na pindi atakapoamka basi usisahau hilo. Ila nakushauri sana, jitahidini mlete hospitali, na kama mtapuuza basi mtasababisha hali yake izidi kuwa mbaya zaidi.
Nitafanya hivyo dokta. Kuna mtu nataka nizungumze naye, then tutafanya utaratibu kumleta hospitali.
Sawa, haina shida. Basi kitakachoendelea tufahamishane.
Shabobo, ushaanza safari?
Hapa Asma, safari bado hatujaanza, ila ndo tupo kwenye maandalizi ya kuondoka.
Ah, afadhali. Naomba uachane na hiyo safari mara moja. Rudi nyumbani haraka sana.
Nyumbani tena? Inakuwaje sasa na kuhusu hii safari?
Zungumza nao hao, waambie hutaweza kusafiri na watakupa mwongozo mzuri na nauli itakuwa imebaki sehemu salama.
Sawa, nimekuelewa. Acha nifanye hivyo. Lakini kuna nini huko nyumbani isije ikawa navunja safari zangu kwa sababu tu wewe umenimiss?
Bwana, hebu harakisha. Elewa maana ya neno dharura. Hayo mengine ni ya kwako. Hebu kuna muda woga unaacha upuuzi kidogo.
Eh.
Naomba uje haraka.
Sawa, nakuja sasa hivi Asma wangu. Unaonekana upo serious. Inaonekana kuna dharura kweli hapa.
Hauko sawa kiafya, na ukiendelea kujifosi hivyo utajiumiza tu mwenyewe.
Naomba niondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Naomba niondoke kabla sijakushukulia sheria mkononi.
Sheria ulishachukua mkononi, lakini tu Mwenyezi Mungu hakuwa upande wako. Hebu tuongee kwanza kama wanawake. Hii hasira yako ni juu ya nini haswa?
Uso wako unaonyesha dhahiri unajua kila kitu. Yule ni mume wangu mimi, huwezi kuniibia. Najulikana naye kisheria na nimefunga naye ndoa ya halali. Ni wa kwangu peke yangu. Siwezi kukubali akachukuliwa na mtu mwingine yoyote.
Mimi nafikiri muhimu kwa sasa ni afya yako.
Hayo mengine tutazungumza ukishapona.
Sitaki msaada wako na wala sina shida na huruma yako ya kinafiki. Sitaki huo msaada wako unaonuka uozo. Yaani ni bora nife kuliko kusaidiwa na mtu kama wewe.
Kama mwanamke naelewa unavyojisikia. Mapenzi ni mdudu mbaya sana, haswa akishaingia kwenye moyo. Unapaswa kupambania penzi lako au mume wako ukiwa kwenye afya bora, na si kama hapo ulivyo. Utaishia kudondoka na kupoteza fahamu kila unapojaribu kurudisha nyumba yako ndani. Nielewe binti, sina nia mbaya na wewe. Jamani, huyu naye sijui anatembea kwa miguu. Afadhali umekuja.
Asma, kuna nini kimetokea?
Shabobo, bora umerudi.
Nimerudi kwa ajili yako, lakini
Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mke wako.
kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu amefanya nini?
Mke wako yuko hapa na hali yake mbaya sana,
Mke wangu yuko hapa.
na alikuja hapa kwa lengo la kunizuru, kunichoma kisu, lakini Mwenyezi Mungu hakuruhusu hilo litokee.
Mke wangu ametaka kukuua.
Yote ni kwa ajili yako, na anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Ah, mama yangu we. Yaani ukisikia waya imegusa nyaya za umeme ndio hii. Hakuna hata mtu atakayesalimika.
Unamaanisha nini?
Teddy ni mtu atalime. Akiwa na hasira akishika kisu au panga ni sawa sawa na sisimizi kumkandamiza kwenye kiganja. Kamaliza.
Lakini sasa ndo hawezi, anaumwa. Ni yuko huko, ni bora uende ukaongee naye tu.
Ah, nikaongea naye nini? Mimi naweka wapi sura yangu? Eh? Mke wangu yuko hapa kwako. Hapa hapa ndo kwa mchepuko wangu. Mimi mwenyewe ajue saizi nipo hapa ili hali nimemuaga mimi nimesafiri. Eh bwana, Asma, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Fanya vyovyote unavyoweza lakini asijue kama mimi nipo hapa. Sawa? Nielewe basi.
Sasa sikiliza nikwambie.
Hebu niache kwanza.
Sasa unaenda wapi Shabo?
Naenda dukani kununua maji ya baridi.
Kwani hata humu ndani si hapo ya maji ya baridi?
Nataka ya nje ya kwa mangi.
Ya kwa Mangi na ya humu ndani ya tofauti gani?
Hebu niache bwana.
Shabobo. Hii. Sasa mume ndo anamu.
Vipi dokta? Amekubali?
Kiukweli huyu binti amegoma kata kata na hataki kumsikiliza mtu yoyote yule.
Lakini huyu mwanamke anataka nini haswa? Mimi ninavyojua furaha ya mapenzi mtu awe na afya yake njema. Sijui ni kwa nini anajisusa vile. Mimi sielewi. Namsaidiaje?
Mimi nadhani ya Asma, huyu binti sisi itakuwa ni vigumu sana kutuelewa. Ila Shabobo mume wake inapasa aje kuzungumza naye. Huenda anaweza kumsikiliza na kumuelewa kwa sababu ni mume wake. Lakini vinginevyo na hapo atazidi kuzofika yule binti.
Huyo Shabobo mwenyewe sasa.
Amefanya nini?
Yaani ni mtihani.
Walishawahi kusema kwamba ana matatizo ya koo na mfumo wake wa upumuaji hauko sawa, lakini pia sikumbuki mara ya mwisho ni lini alilala ndani, kwa sababu mara zote yeye akiwa analala nje ndo anajisikia salama zaidi. Pia kuna vitu ambavyo yeye huwaga havipendelei, yani joto, vumbi, marashi marashi haya, vitu vikali vyovyote ambavyo mtu akivuta sigara pembeni huwaga anajisikia vibaya. Kwa hivyo vitu hayuko navyo sawa.
Anatumia dawa?
Dawa.
Sasa simjibu daktari. Unaniangalia mimi nini? Anatumia dawa au hatumii?
Alishawahi kutumia dawa lakini sasa hivi hatumii.
Kwa nini hatumii dawa?
Wewe daktari?
Si mgumu kumjibu daktari na kusaidia kujibu.
Gharama, masala ya pesa ndio hivyo. Maisha yetu makoko kwa chini haya, pela spele ya vieleweki majogoko.
Pole sana Shabobo.
Asante.
Lakini mgonjwa anatakiwa kwenda hospitali. Na uzuri gharama zote Asma yeye amekubali kulipa ili mkeo aweze kupata tiba.
Asma,
Tena uniache na kesi na wewe baadaye.
Unajua Shabobo, shida iliyopo hapa sio ya kwangu mimi daktari wala Asma. Shida kubwa iliyopo ni kwa mkeo.
mke wangu tatizo liko wapi hapo?
Mkeo hataki kwenda hospitali na hataki kusikiza mtu aina yoyote yule. Sasa mwenye hili jukumu ni wewe mume wako, unatakiwa kwenda kuzungumza naye. Umshawishi wewe kadri unavyoweza ili aweze kukubali.
Sasa hapo daktari hapo. Mimi hapa ningeweza kuzungumza naye lakini sio hapa. Bora hata ningekuwepo kule nyumbani wenyewe wawili ningeweza kumshawishi, tungezungumza vizuri na angeelewa, angeenda hospitali. Lakini kwa hapa baba ni kama supu tumetia tu ila nazi. Ni kazi bure, yani tunapika roast. Changamoto.
Kadri unavyozidi kupoteza muda ndivyo hali ya mgonjwa inavyozidi kuwa mbaya. Sasa ni jukumu lako wewe kupokea nafsi iliyokuwa hai au kupokea maiti.
Shabobo, unakumbuka nilishai kuuliza kuhusu hali ya mke wako, ulinijibu nini?
Unajua Asma,
Nimekuuliza, unakumbuka ulichonijibu?
nimekumbuka ndio.
Unaweza ukanikumbusha?
Nilikwambia mke wangu mimi sio mgonjwa.
Kwa nini ulikataa mkeo haumwi kipindi ambacho alikuwa anahitaji msaada wa dawa ili apate nguvu? Nini maana yako?
Ulikuwa unataka afya ili uwe na mimi?
Unajua mimi sikuwa na maana hiyo. Alafu malengo yangu jinsi yanavyoenda naona kama ni tofauti. Mimi ni mwanaume ambaye unajua sina kipato na mke wangu anaumwa. Lakini sio kila kitu naweza nikakwambia ati mke wangu anaumwa au kuna nini kinaendelea kwenye familia yangu. Ni maisha tu ambayo tunapitiaga tu vijana wengi, unaelewa.
Hiyo sio sababu bado. Shabob, hiyo sio sababu. Hujanipa bado sababu ya msingi.
Lakini unatakiwa unielewe.
Sasa kwa nini ulinificha wakati unajua kabisa hali yake ni mbaya na anahitaji msaada? Yaani
Huyu mwanamke ana moyo wa kipekee sana. Sijapata kuona wala sijapata kusikia simulizi ya mwanamke anayempenda mwanamke mwenzie, kumlinda na kumjali. Sijawahi kuona mwanamke kama yeye kabla yake. Huyu kwangu ni kama zawadi, zawadi inayoashiria mema katika maisha yangu. Natakiwa kufanya nini sasa kama sio kumlinda na kumhakikishia kuwa mimi ni chaguo bora kwake? Sitakiwi kumwangusha hata kwa bahati mbaya. Ona anavyoumia kwa mwanamke mwenzake. Naomba unisamehe
hii ni dunia Shabobo. Dunia inaweza kubadilika kwa kitu chochote. Binadamu mwenye utu na huruma hawezi kuchukulia poa maumivu ya mtu mwingine. Maradhi yanatesa sana.
Asma, mimi sina kubwa la kuzungumza. Mimi najua moyo wako, ndio maana unaumia sana kuhusiana na hiyo, na niliogopa kukwambia kwa sababu najua ningekusumbua kitu ambacho hakikuhusu. Ndio maana nilikaa kimya mama.
Kuto kushughulika na mambo ya mtu mwingine hayakucheleweshi umri wako, na wala haikuongezea riziki yako, na wala haikuondoshei kadari ya kifo mbele yako. Maisha ni yale yale tu. Shabo, unaweza ukalala, ukaamka, ukafumba macho ama ukafumbua. Utazeeka, utakufa ama utakufa kabla ya kuzeeka.
Mimi nimekosa Asma, jaribu kunielewa.
Shabo, mimi nimekusamehe. Hapa la muhimu ni kuhakikisha tu mgonjwa anakubali kwa hiari yake mwenyewe kwenda hospitali. Ni hilo tu.
Nimekuelewa mamangu. Sawa, tafanya hivyo. Pole. Nyamaza basi, usilie tena.
Nimekuletea chakula ule upate kunywa dawa.
Nimeshakwambia sitaki chochote.
Lakini Teddy, una matatizo gani lakini? Zaidi ya kuhitaji dawa na chakula. Acha kiburi. Acha kisilani.
Mwanzo nilipanga kukuua ili nibaki na mume wangu, lakini afya yangu ikanisaliti kufanya chochote ambacho kinaweza kikanisaidia japo nipate amani ya moyo wangu hata kidogo. Ila kwa sasa acha nibaki na chaguo la pili. Ni bora kufa kuliko kuendelea kubaki kuishi kwa shida na mateso.
Shabobo utamwachia na nani?
Mimi nadhani Shabobo akishakuwa kwenye mikono yako pia yuko kwenye mikono salama.
Hapana. Mimi nyinyi nimewakuta. Kwako nadhani atakuwa salama zaidi.
Nafikiri unashindwa kunielewa. Hebu niache. Naomba uniache.
Lakini Teddy,
Niache.
sasa utalia mpaka lini hivyo? Angalia kwanza afya yako. Eh? Yaani Teddy ana hasira. Isingekuwa kuumwa kungechimbika.
Mimi mke wangu ni mpole sana, ila akikasirika anakuwa mkorofi mno. Mimi nafikiri hapa kinachobaki kama bibi nimchukue tu niondoke naye nyumbani.
Hapana, hilo sikushauri. Akitoka hapa aende hospitali. Kwanza tufanye mpango aingie ndani.
Ah, mwache pale pale. Pale pale ndo anaenjoy, apigwe na upepo. Ukimuingiza ndani yule utamuonea huruma. Lakini pale analala vizuri kabisa mpaka asubuhi.
Basi haina shida. Tutakuwa naye pamoja. Pia chakula amekataa. Shabobo, nenda kaongee naye. Kimvuli chako huwezi kukimbia.
Sasa Asma, mimi nitaenda kuongea naye lakini namuonea aibu yule mke wangu. Mimi binadamu unajua, uso maumbwa na haya. Jambo sio dogo hili.
Wewe nenda hivyo hivyo Shabobo, una jinsi. Nenda bwana.
Sawa.
Nenda bwana, come on.
Teddy mke wangu, mimi naomba tu nikiri kwamba Asma kweli mimi ni mwanamke wangu. Kwa lugha rahisi ya mtaani niseme ni mchepuko wangu. Lakini Asma ni zaidi ya mchepuko. Na ukitaka kujua kwamba Asma ni zaidi ya mchepuko, niangalie mimi mume wako. Pamoja na kuwa naye, lakini sijawahi kubadilika.
Upendo wangu kwako haujawahi kushuka. Sijawahi kukunyanyasa wala kukupa maudhi ya aina yoyote ile. Mimi hapa sijawahi kulala nje wala sijawahi kukuacha mke wangu wewe ulie. Na ukweli ambao wewe hujui mke wangu, mimi sina kazi kwa kipindi kirefu kidogo, lakini Asma ndio anaendesha maisha yetu, sio kwa maana hiyo ambayo unaijua wewe, ila amenipa majukumu ya kusimamia baadhi ya biashara zake. Sina cha kumpa chochote mimi ambacho unaweza kusema labda mimi namuonga sana. Hapana, ni moyo wake tu yeye mwenyewe. Anatupenda na yuko tayari atusaidie sisi wakati wote.
Kwa hiyo kwa sababu mimi sina mali, sina pesa, sina nyumba, na ndio maana ukaamua kushawishiwa na Asma, si ndio?
Asma yupo kama unavyodhani mke wangu, ni zaidi ya mwanamke mwenye nidhamu na tabia njema. Huyu mwanamke ni mkarimu kuliko unavyomchukulia. Na kuhakikishia mke wangu, hata kama wewe ndio ungekuwa mwanaume, basi usingeacha kumpenda mwanamke kama Asma.
Shabobo, unaendelea kunikosea, yaani unaendelea kumsifia mwanamke mbele yangu. Umeshasahau kabisa kama mimi ni mke wako wa ndoa, si ndio? Kwa mimi sina lolote kwako, sifa njema zote ni kwake unampa, si ndio? Eh?
Teddy mke wangu.
Usinishike, usisubutu tena kunigusa na mikono yako ni janaba. Mwanaume mzinzi wewe, na sababu zako zisizokuwa hata na mashiko. Yaani leo mimi Teddy, mke wako wa ndoa, niko hapa kwa mchepuko wako, na umekaa unamsifia kabisa, yani bila hata aibu wala uoga. Na kuchukia we mwanaume, toka mbele yangu, toa hilo lisura lako liloka kama la nguruwe, tena usije ukasubutu kuniongelesha ongelesha.
Sawa mke wangu, haina shida. Mimi nimekuelewa. Lakini nakuomba kitu kimoja. Twende tu hospitali ukapate matibabu basi.
Na kama hautonirudisha nyumbani kwangu, basi nitafia hapa hapa kwa mchepuko wako, na kama hata nikifa hapa nizikwe hapa hapa. Hebu toka bwana, toka huko.
Mimi nafikiri nimchukue tu niondoke naye nyumbani.
Teddy anatakiwa aende hospitali.
Hawezi kukubali, amekataa kabisa. Na mimi ninavyomjua mke wangu akisimamia msimamo wake, amesimamia.
Hata mimi siwezi kukubali. Anatakiwa aende hospitali. Pia vile vile siwezi kukubali afie hapa kwangu.
Sasa mimi nafanyaje sasa jamani? Mbona kama naona dunia inanielemea. Lakini sasa Asma, kwa nini unakuwa hivyo? Hebu niambie mimi nifanyaje?
Hebu stop. Naomba kwanza niache peke yangu. Nahitaji kuwa peke yangu. Niache.
Hivi ni vidonge vyenye asili ya sumu, na ukivichanganya sumu yake inakuwa kali sana. Kwa mwanadamu huondoa uhai wake kwa muda mfupi kuliko wewe kufia kwenye nyumba yangu. Ni bora nife mimi kwanza. Najua hiyo inaweza kukuondolea machungu na kukupa amani ya moyo wako, na kama utakufa basi utakufa ukiwa na moyo mweupe sana, na kama utaishi, utaishi kwa amani na furaha.
We ni mfu unayeishi. Unachokifanya hapo ni kuua mwili wako tu, lakini nafsi ilishakufa kitambo, toka siku nilivyokuja kugundua unatembea na mume wangu.
Naomba radhi kwa hilo, pia nisamehe, ila nilichotaka kukwambia, Shabobo kwangu ni zaidi ya mwanaume. Nampenda kutoka moyoni, na sio kumpenda yeye tu, hata vilivyomzunguka navipenda pia. Sikuja kumwiba kwako, ila nimekuja kutafuta furaha kwake.
Wewe unajua furaha? Furaha kwa mume wa mtu, binti. Tafuta mume wako. Shabobo ni mume wangu peke yangu, na sikumbuke kama mimi na Shabobo tulishakaa sehemu tukajadiliana kuhusu kuongeza mke wa pili. Ni mimi tu, sijui unanielewa.
Mume wako pia anaweza kawa ni mume wangu, kwa sababu hata sheria ya dini inaruhusu. Lakini kama unaona sistahili kuishi kwa hilo, basi nitakufa mbele yako. Huenda hilo litakupa pumziko la milele.
Kuhusu kufa. Mimi sijali kuhusu hilo. Yaani tena natamani ufe hata leo ili nibaki na furaha moyo wangu. Huyu tu ni kiasi gani unaniumiza. Kufa nibaki na mume wangu.
Haina shida Teddy, narudia tena, nisamehe kwa hilo, na sio kumpenda mume wako tu, hata wewe pia nakupenda. Shabobo! We Shabobo! Shabobo!
Nini? Teddy. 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 Teddy mamangu. Teddy. Amefanyaje? Teddy.
Inabidi tumuombee dua, atakaa sawa tu.
Mimi nitamani sana tukae naye pamoja mpaka pale atakapopona.
Mimi mwenyewe nilikuwa napenda iwe hivyo, lakini tungefuata zaidi ushauri wa daktari. Hivyo anavyoendelea kutuona, huenda ndio inasababisha asipone haraka. Itabidi tujifiche kwa muda kidogo.
Ni wazo zuri sana. Unajua Teddy anapitia changamoto nyingi sana kwa kipindi kifupi, ukiondoa maradhi yake ambayo yanamsumbua kwa muda mrefu, lakini hili la kwetu sisi linamuumiza zaidi.
Inaonekana alikuamini sana.
Sana. Aliniamini kupita kiasi. Na katika maisha yake alidhani kwamba mimi sitoweza kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake.
Ni mwanamke mzuri sana, pamoja na ile jeuri yote aliyotuonyeshea, lakini mimi bado nampenda sana. Yaani nampenda, nampenda, ni siwezi ficha hilo.
Ya, ni mwanamke mzuri ndio, lakini ana mengi ya kujifunza kutoka kwako. Wewe ni mwanamke tofauti sana Asma. Your kindness. Una vitu vingi sana kwenye moyo wako. Wazungu wenyewe wanasema so kind.
Asante, ila unatakiwa kuondoka tena.
Tena
Unajua Shabobo, hakuna wa kusimamia biashara zangu zaidi ya kwako wewe, na inatakiwa tusipate hasara. Ukaongee na wafanya biashara vizuri, wasije wakakulalia faida wakazipata wao, sisi tukapata hasara. Hicho kitu naomba uwe nacho makini sana.
usijali Asma. Sasa hivi nina uzoefu sana kwenye hii biashara. Ninajua mpaka grade ya mchele na maharage. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuniletea mchezo.
Like seriously?
Yeah.
Mume wangu,
Naam.
naomba nikuombe jambo kama hautojali.
Karibu. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Nakusikiliza.
Asma, utanisamehe sana kama nitakukwaza kwa hichi kitu ambacho naenda kukizungumza. Nakiri kabisa kutoka ndani ya moyo wangu kwamba ninachokizungumza namaanisha.
Kuwa huru Teddy, ongea, wala hata usijali, na nakuahidi wala hautonikwaza kwa chochote.
Shabobo, mume wangu, Asma ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mwenye kila sifa, mwanamke mwenye tabia njema, mwanamke ambaye hata mwanaume yoyote anatamani kuwa naye. Hata vile mwanzo ulivyokuja kuniambia kwamba laiti kama mimi ningekuwa ni mwanaume, basi pia ningeweza kushawishika na uzuri wa Asma ama tabia zake.
Haitoja.
Lakini leo hii nataka nikiri mbele yake mwenyewe Asma ya kwamba Asma, hata kama mimi hapa ningekuwa ni mwanaume, basi nisingeweza kutoka kwenye mtego wako. Hakika wewe ni mwanamke mwenye tabia njema, una huruma, una utu. Yaani kiukweli sijaona dhaifu lako lolote kwangu mimi. Shabobo, mume wangu,
Naam.
naomba nikuombe kitu. Naomba umuoe Asma awe ni mke mwenzangu, na mimi nimeridhika kwa moyo mmoja Asma awe mke mwenzangu.
Mimi hapa Teddy, kwa upande wangu nizungumze tu kwamba mimi niko tayari hata sasa hivi, labda tu kwa Asma mwenyewe kama anaweza kuzungumza lolote kuhusiana na hilo.
Asante sana Teddy kwa moyo. Mimi mwenyewe niko tayari kuolewa na Shabobo. Niko tayari kuwa mke mdogo. Niko tayari kuwa mke mwenzio.